Yupo upepo wa usiku, milio ya mizunguko ya kengele za kanisa kwa mbali, sauti ya radi ya mbali. Katika pembe za kimya za Port Harcourt, msichana wa usafi alikutana na mvulana wa giza. Jina lake alikuwa Adaobi, binti wa mchungaji maarufu. Kila Jumapili alivaa nyeupe, lakini moyo wake ulikuwa na mawingu. Sheria nyumbani, macho kila kona, imani ya kulazimishwa. Kisha akaja Zuby, miguu ikitembea mchanga, sauti ya upepo mzito, mbwa kulia kwa mbali. Aliishi karibu na makaburi. Hakuongea na mtu yoyote. Walidai hakuwa na wazazi. Wengine walisema alizaliwa na upepo. Lakini macho yake yaliwaka mekundu gizani. Adaobi alikutana naye kwa bahati mbaya, au labda kwa kusudi la hatma. Adaobi alitembea peke yake baada ya choir practice. Giza linashuka, taa za barabarani zinawaka ghafla. Unatoka kanisani, lakini macho yako yana huzuni. Adaobi aligeuka. Hakukuwa na mtu, ni vivuli tu. Kisha akatokeza mbele. Zuby, ulitokeaje hapo? Alitabasamu. Naona kile wengine hawawezi. Sauti ya maji madogo, jua linachomeka pole pole. Siku iliyofuata Adaobi alirudi pale pale. Moyo wake ulimvuta kama sumaku. Zuby alikuwa anachora alama za ajabu kwa fimbi kwenye mchanga. Hayo ni nini? Kinga, alisema. Kwa wale tunaowapenda. Na nani anakulinda wewe? Hakuna, alisema. Mimi huwalinda wengine. Taa za umeme zikipiga cheke, mbwa kulia, radi bila mvua. Wakati Adaobi alimgusa kwa mara ya kwanza, umeme uliyeyuka, taa ziliwaka na kuzima. Macho yake yakaanza kuangaza dhahabu, zake mekundu zaidi. Umefungua lango, Zuby alinong'ona. Lango la nini? La lile lilokuwa linangoja roho yako. Maumizi ya kanisa, vishindo vya ngoma, sauti ya kuombea mapepo. Pasta Emeka alianza kuota ndoto. Adaobi akizama motoni. Alifungua Biblia. Kurasa zilichanika zenyewe. Mwanao amefunguka kwa giza, sauti ikamwambia. Na kilio kilianza, si cha kawaida, si kiduniavi. Nini kinatokea msichana mtakatifu anapompenda mvulana aliyelaaniwa? Je, huu ni upendo au mtego wa roho?